Hey, wana dance poa, tujini dance. Mambo, tumefika. Hii ni kanisa gani guys? Hii ni kanisa gani? Hii si kanisa. Oh. Sio kanisa.
Ndio ya kisasa.
Oh.
Igolo gi kong'o kata pesa. Ona hii ndio experience.
Wa, eh.
Hiyo.
Ah. Ala. Inafanya bakendo. Hey! Guy, wanasika.
You can't do that.
Me I can't do that. Eyo, Yesu wanwalo enyeyo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Shift kama bado umekaa.
Wapi? Si niko Mombasa Road naelekea airport.
Mambo.
Sio hea.
Uko bea. Ah.
Babe na Omosh na Mali Safi. Na timu zangu zingine hapo.
Sini wacha nikuweke kwa nini ndogo?
Ile ndogo ya chini. Ni ndogo? Ama barabara inatengenezwa.
Mambo? Uko salama? Uko poa? Wana dance poa, tujini dance. Mambo? Tumefika. Hii ni kanisa gani guys? Hii ni kanisa gani? Hii si kanisa. Oh. Sio kanisa.
Ndio ya kisasa.
Oh. Oh. Ni kanisa.
Igolo gi kong'o kata pesa.
Anafanya bakendo. Hey! Guy, wanasika.
You can't do that.
Me, I can't do that. Enyeyo, Yesu man malo enyeyo. Enyeyo, Yesu enyeyo. Enyeyo, Yesu enyeyo. Yesu man malo enyeyo. Enyeyo, Yesu enyeyo. Enyeyo, Yesu enyeyo. Yesu man malo enyeyo. Mambo? Niko live. Wacha nipande gari guys. Shuka niingie. Wacha niingie.
No, ineno Don.
Don atabukane don karibu uondo wa nini?
Don.
Okay,
Pumbavu.
Don.
We, wapi t-shirt zetu? Pumbavu.
Hebu kidogo kidogo ni stream watu.
Oh, guy, uko live, sikuwa najua.
Kanisa iko wapi? Tunafika? Ah.
We kichwa. Niaje kichwa?
Kanisa iko wapi? Don, kanisa iko wapi? Don, kanisa ni kani?
Nina nani?
Oh, kapale. Ah, mimi nikafikiri iko mbali. Audrey, kanisa ni mabo machacha kwa loro kwa ya kitia. Nikafikiri iko mbali. I don't know why kamera yangu ni chafu guys. Mbona kamera yangu ni chafu? Ama nibadilishe simu guys. Nibadilishe simu.
Pesa mdogo ukuo gigi.
Don Don.
Aje niko poa.
Mambo. Poa.
Ah.
Sasa ndio ibiro.
Shida ni gari. Yaani ngeno kabiro gari hapa gari.
Oh.
But after church tunaenda kuchukua.
Oh. Guys, ni change simu. Ni change simu.
Mambo. Kwaje?
Sawa, sawa.
Niaje.
Guys, wacha hebu wacha ni change simu.
Mali safi guys.
Mambo.
In guys makana jin yelel guys. En manyo live makana jin yelel guys.
Ubiro ka wiu ber, dakumiya gimoro. Ma wiu.
Jaribu. Jaribu. Wane. Oh. Kap Nairobi. Wana. Wandala nyumbani. Iluongo PS. Okatoa. Mambo tieno na
Guys, I want to change phone. Guys, I'm ending live. Wacha ni change simu. Ah.
Ma pok otwere.
Poko tuwe, lazima tuwere. Poko la tuwe. Ah.
Don
Itimo town.
adwere mane kong'o
Kanisa ni gani? Hapa. Oh. Tunaingia church guys. Si hii ni clear. This one is clear. System ni clear.
Wadhi baro gani? Unaingia huko.
Paro ni gidhi baro mbele ka.
Kwani kanisa gate mar kanisa ni gani? Eh? Iluoro? Gin gidhi kanye? Oh, ya hapa.
Onge ng'ama osendika tich e tura. Ichiega.
Nani? Unikuje na power bank hapo. Power bank. Unishuke na power bank. Eh. So wanasunguka, nasikia wanasunguka pale na hapa hawezi ingia jamani. Hiyo gari ni tumekuja mbio, tumewafuata mbio. Vijana walitoka 6, sisi tumetoka kitu saa 5 Nairobi eh. Tumewafuata mbio. Guys, this one is clear.
Nimepata.
Big Daddy.
Ndio. December bado iko December, December imechange kwa.
Magari si lazima zizunguke huko.
Hello?
Cool.
Ati? Na kwa malimbuzi hapa na internet.
Hello. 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 Guys, I want to drop those people. Muran. So guys, zimezunguka kule. Guys, tumefika. Hii ndio mwili ya Zack, ndio yule.
Tumefika.
Tunaingia kwa church. Sisi guys, sisi tulikuwa ta msafara ya ilibeba mwili. Si tuli nini, ilikuwa msafara haja gani nibebe nipande ndege na niache Zack nyuma. Si tulikuja na Zack pole pole.
My body is arriving.
Wewe sawa.
Ratego nindo.
Jowi.
Jowi. Jowi, kodahero Jowi. Jowi.
To kanisa gate iko wapi? Kwani hii sio gate?
Ah, kwani gate maduong'.
Oh. So wacha tuingie na hapa. Nani? Bina ki power bank ne. Kuje na power bank. Mes. Mes. Unikuje na power bank. Power bank yangu. Matino ni mia matino. Eh, mambo. Entawa. Uko sawa? Tumefika. Hakuna ile ndogo, hii ni kubwa sana. Oh, mili ndio hiyo safi. Mia power bank Martin, this is big. Mpe hiyo power bank ndogo. Hiyo ndogo si nani si mpe power bank. Ah. Eno konya ka power bank na usofu. Oso bag. Ya ma. Stima kuna huko. Eh. Tuko na power bank tatu. Guys, tunaingia church.
First and foremost, we thank the Almighty God for the safe journey that He has given us to reach Chief Ahero this far. We dedicate the remaining service to the Almighty God.
Let's all get in the church.
Jok manie kanisa, wadonjo e kanisa, kanisa nigi kar bet moromo. Mana familia kende ema obet e dhoot kacha. Only the immediate family plus the clergy. Jomodong' kanisa, kanisa nigi kar bet moromo nyaka malo. En kwayo ma kawuono nikech sama family dwaro
Wametoana huko.
Nahi.
Ha? Nani?
Nahi.
Kama wame kwani rada. Gichak giluoro kon.
Ah, giduogo kamae.
Oh, giduogo kama. Giduogo kon. Oh.
Giluoro dhoot cha.
I think wanarudi hata hapa. Umefika guys, sisi tulikuja na nini? Tulikuja na mwili. Tulikuwa na hiyo, kwa hiyo msafara ya mwili. Mostly.
Wadhi luoko gari alafu wadhi Masindi. Dong ang' waduogo arita.
Ha?
Ang' waduogo arita.
Odhi Masindi. Si atarudi.
Ah.
Okoduogo.
Then tutarudi usiku.
Odhi sani sani. Oluok gari mondi dong maso kumondi bwana.
Ang' warit Masindi.
Sawa, akitoka uniambie, si ndio? Mkitoka mniambie. Kani joga ngoma lipanda. Ang'ato wanafikia nini kwa?
Macha best friend chiega.
Ha?
Morwako dress ma black cha best friend chiega.
Ah. Joga pesa
Dadi to dwaro ang'o?
Ah, sani ok host ng'ato ng'ama dwaro ni obieke. Kwani what's going on?
E chandruok.
Ama wanaangalia mwili. They have to check it. Because hapa watu watafunga wataangalia. Motosoma ngini wuotho ka gijogi. Wanaangalia hivi kutengeneza mwili. Ah.
Ineno jaode.
Hapa nini gari sole maneno.
Chieng' moro telona.
Ah? Ati?
Kibudo.
Gidake hiyo kama kwa tumewapata. Leo kutoka 6 bado tunawapata. Waromo kodgi maromo.
Wuok saa adi?
Saa 4.
Mbona ulikuwa unaambia uweke AI? Kwani TikTok okdwa nini okdwa hustle?
Hizi machozi imeisha. Aki life ni ngumu. Imagine after all this hustle and hard work, you are dying, you are dying, you are dying. Pesa yenye umetengeneza inakuwa. Alafu mko hapa mnapimia watu maisha ati oh, sijui bidada kuna ukimwi. Ambandishi mkundu hapa juu kama hakuna mtu akona news. Hebu nirudi kwa co-hosting. Motherfucking. Ah, hebu nikosto bibi ya Sami. Tafute violence kidogo kidogo. Violence small. Where is that lady who said she was at the morgue? Did you see her? Huh? Okay, I'm not news.
Big Daddy, how was it?
How was what? You know, funny ni kutusi. Sipendi jokes za ujinga. How was what?
Eric.
Uongo. I was like, nilishtuka kuona Mwakio, kumbe ni mdogo.
But you Mwakio ametransform, so you can see her face, her body. Mwakio ukiangalia sura yako unaweza ona alikata weight.
Nilikuwa nafikiria ni anatoshana Diana Rose.
Unajua hata Malisafi pia alishtuka. Malisafi, hata Malisafi alishtuka.
Nilishtuka pia mimi, imagine. Ni mdogo.
Malisafi aliniuliza.
Sahii wanatoshana Nyakwar.
Wewe Jennifer Bombe watu wako ni follow tafadhali nifike 300K.
Malisafi si uambie tu akufollow atakufollow.
It's urgent.
Guys, follow any Biggie.
Hata mimi mnifollow guys. Malisafi unajua aliniona hivi alikuwa Mwakio. Kwani uko hivi? Nikamuuliza kwani ulikuwa una expect nikuaje?
Nilikuwa na expect wewe ni pesa.
Wewe ni mdogo, ni vile unakaribianga kamera kwa
Na sasa hivi nimerudi mdogo sana Jennifer. Nime lose, naendelea kwenda chini.
We nani mbona Mwakio, nani Jennifer mbona
Hata Big Daddy niliambiwa ni mdogo.
Jennifer mbona huyo anachongoa demu wangu?
Big Daddy pia ni mdogo ya.
Big Daddy kuna jamaa mlipatana na yeye.
Si yule boyfriend wako wa matakataka.
Mbwa hili.
Baada alipotea alienda wapi?
Hapana. Huyu juzi mlipatana na yeye mlikuwa mmevaa jazi.
Tangu
Hi step.
Ni best ya.
ngani?
Huyu mwenye mlipiga picha na yeye.
Ah, Veron tumie nini? Veron tumie manager.
Wiki, weekly.
Vero suicide for life. But I'm dating ni apologize.
Haina chance.
Namfungulia mimi nitamtusi. Mbona ananitukania bibi?
Nani Nyakwar?
Chinedu, na Nyakwara hajaongea. Unajua Nyakwara saizi ni hot cake. Nyakwara saizi hataki kuongeleshwa juu. Nyakwara hataki watu wamwambie sikiza, Nyakwara ni hot cake.
Eh, sahi ndio, sahi Nyakwar ni okay. Ukijaribu kuletea ujinga
Nyakwara
Nasikia
unaingizwa ndani.
saizi Nyakwara is the biggest celebrity in Kenya.
Wajaluo mnaitana nyawawa.
Nyakwar kwa kona obi kama sita kwa mfuko.
Ameshika celeb mkubwa.
Nyawawa ni nini guys?
Nyawa ni wale watu mashetani.
Lady Jacqueline aliitwa nyawawa.
Nyakwar ukijaribu kumuongea hivi, anaandika date na jina yako. Obi zimejaa kwa mfuko. Nyakwar kuna kitabu ya obi.
Nyawawa.
Jennifer sikia, sikia. Nyakwara saizi ashikiki juu hataki kubembelezwa kola toke ndani.
Hataki kubembelezwa.
Unasikia?
By the way, mimi nataka kumwambia Nyakwar.
Nyakwar ni hot cake sahi.
Nyakwara hataki kunegotiate.
Sahi inabidi tunambembeleza kuna kumuongelesha vibaya hata ikataa kulipa bill. Sahi ikataa kulipa ya BNB na bill tunalipa na Chinedu. Juu akijaribu weka karamu hivi, Monday kwa koti.
Wewe unabembeleza na uko na 120,000. Big Daddy, Jennifer ametumiwa 120,000 na Chebo bwana.
No, sahi.
Yeah. Ya
Na sikoloni best yake sasa mtu nisikia cash bill ilikuwa ni 50K.
Hii si green, hii ni meno yangu mbaya.
Meno yake iko hivyo hivyo. Ati
Si nani si koloni nilisikia cash bill ni 50,000. Si Jennifer mtolee, Jennifer si ni best yake.
Nataka kuweka silver.
si atapigwa na Nyakwar, ajaribu.
Si asemi amwambia kwa anamwambia ndiye ametoa. Si anamtoa alafu anamdai pole pole.
Nitaenda kuiosha nilifanya accident ikakatika.
Nani ananga siri? Kwani Kolo hana pesa na vile anajisikianga?
Na wale mama wake wa US wa fridge na iPhone 17. Sasa alisema alikuwa ananiambia ati mimi ni mzee kupiga selfie na iPhone 17 niachie watu kama yeye.
Alidharau wanawake.
Nani Spirit alisema ati mtu Asikuje kupewa story ya mtu mwenye alikatalia fringe yake.
Unajua hata Spirit. Spirit angemtoa if angemrespect.
Ofrida aliruka.
If angemrespect Spirit.
Spirit aliburuka.
Acha nikwambie, hakumrespect. Alimdharau Spirit sana.
But truth be told, wacha nikwambie ukweli. Unajua that is the problem with these people. Makio, mimi na wewe, unajua do you know one reason mbona mimi kuheshimu, kuna point tulifika na wewe, mimi na wewe tuka like hatuwezi fika hiyo point ya kukosea heshima tena.
Uko wapi? Kama nikuwekee Mama Twins wapi?
But Kolo does not know when to tone down. That is where you know
Mwakio nioshe hii haka meno ama nikaekee
Exactly.
there's hakuna hawa watu wajui difference between growing up and just letting things go.
slipa. Nikaoshe.
Kuna point ukifika na mtu, I mean, Kolo Nyakwara ametukana for long. You would have just let her be.
Kolo ana madharau sana, by the way. Ana madharau ya kipumbavu na ana
Angemwacha tu. Mimi saizi hakuna Makolo nadhani saizi ni nini mtu anaweza niambia TikTok? Ngoja nifungulie live nianze kuchemka kama ni boil ati oh sijui kuma wako.
ajui hawa TikTokers ndo wanakusaidianga.
Unadharau mpaka mtu mwenye unajua.
Mnatukana mpaka watu wanakutana nao, wanacheza pool pale kwa
Alidharau mpaka Best
Unadharau mpaka mtu mwenye
Nyakwaro, wanakunywa pombe pamoja.
TV.
I mean, what
unajua sure.
Hata hajawahi
is this?
Matusi.
protect Best TV. Guys, let me tell you, Kolo didn't hakumprotect Best TV when Best TV was being trolled on this
Matusi mbaya sana.
Yeah, true, that's
TikTok. Haezi, hao ndo watu wanafaa keep. Haku protect Spirit. Anasema nadharau Spirit. Like yeye ndo anaweza mcontrol kama remote. Hakumprotect pia Spirit. Wacha kule jeuri yake.
Lakini wacha nikwambie Big Daddy, si tutukanane hapa kwa TikTok lakini tuwache tu watoto. Ah, unaweza sikiaje ule Eric wako akiguzwa?
No, sikiza. Mimi Nyambu alinitukania Eric, karibu nikuwe wazimu.
Unaambia mpaka mtoto wa mtu ati ako na ukimwi.
Karibu nikuwe wazimu. Mimi kitu nimesema guys. Jennifer, this goes to all of you. Nyinyi watu mmekutana, mmekula pamoja. I think you should inafaa muaccord each other some sort of respect maze. Hii yenyu inakuwa gani? Mimi nashangaga what type of friendship you guys have. Kila siku mnatukanana, the next time mnakutana mnakunywa pombe pamoja. I'm like, I don't understand it. Mimi ndakuwa wazimu. Na mimi niko na hasira, mimi naweza kugonga na gari niseme ni accident.
Labda Nyakwara tuambie the reason why alipeleka Kolo polisi, because hata Nyakwara mwenyewe hutukana nanga.
Amesema alimtukania mtoto, alisema ati mtoto wake anadinywa na nilisikia clip alisema ati
But hata Nyakwara alimtukana mama ya Kolo.
Ila
Makio, mimi nimechoka. Au mimi friendship za watu mimi si understandiki. I get confused most of the time.
Wote wametukanana.
Guys, hebu mnifollow please.
Maybe atuambie the content content context
nitapeleka pia mimi. Nimena tu moja imagine.
The context.
yenye
Alipasuka.
alimpeleka nayo Kolo polisi, because she's here, atuambie.
Amesema mtoto wake alimwambia ati caretaker anamdinyia mtoto.
That was the context.
That the content, that is what hit the most. Because I think kwa mama watu wametukania na mama hapa. Mimi mara ngapi nimemtukana hapa na ugonjwa wangu Mwakio.
Mwakio, Mwakio, get this clear.
Nikisema oh niko na ukimwi. Sasa hizi Jiji amekufa hapa.
Mwakio.
Jiji alikuwa na ukimwi.
Si nini? Si Nyakwara alijipeleka yeye. Nyakwara wanarushianga maneno na Omondi every day, but kitu ilimuuma ni mtoto. Omondi alikuja akaanza kutukana Nyakwara, akaingiza mpaka Apondi kusema Apondi ana niko mbele ya watu haki.
Okay. Ukimwi. Okay, let me ask.
Guys, siku hizi na na mwezi tuma. Hii TikTok kwani mlisota hivi?
Okay, Big Daddy, wait, baby. Like, bro, Jennifer, let me talk to Nyakwar.
Anti unasemaje? Hebu anti unasema
Nyakwar, let me talk to. Uko ready kwenda kotini?
Unasema nini?
Uko ready kwenda kotini?
Unajua kuna video inatoka pia ingine kuna picha ya Pondi na trend akisema nimelea mtoto amenona anakaa mtoto ako na ukimwi. Ni mambo nangu na kotini na kumshika, that is a private life.
No, I'm asking you because, baby girl, kotini it's hectic.
Sawa baby girl.
Mi napelekwanga kotini every day.
Guys, mnifollow.
Wacha niwaambie Mwakio, wacha mimi niende nizike vizuri, niombe Mungu nikazike.
You have to be ready. Jennifer, nani?
Pia wewe nakuombea ukunywa wine. Ukitaka unipigie nitakuongezea wine.
Ah, nisikize. No, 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 Nyakwar, sijalewa ile yenye na siwezi.
No, nataka ulewe leo. Mwakio lewa, lewa, leo nitakununulia wine.
Nyakwar, nisikize babe, nisikize please.
Mwakio leo lewa. Leo unataka wine gani?
Nyakwar, naomba please.
Mwakio.
Nyakwar, relax, relax.
Mwakio.
Itabidi wako huko.
Nyakwar, naomba unisikize babe.
Umesikia hiyo?
Si ndio huyo wako na Silvester.
Naomba Nyakwar,
Wallahi.
Bado mpigie.
Nyakwar.
Guys, mnifollow.
Dada, nisikize. Mimi nilianza kesi 2023 na tayari tuko 2026 bado inaendelea. Are you ready to pay the lawyers because of this thing? Can you just, you guys, tuko
Mwakio, usalimie wenye uko nao hapo, alafu niambie bili yako ya pombe ni ngapi?
Oh my God.
Sawa, nakupenda kama nyama choma.
I respect you.
Wacha nikuimbie wimbo, wacha nikuimbie wimbo ingine.
Najua utaki niongee, sawa.
No,
Respect you.
Nakupenda sana.
Nyakwar hataki kunini.
Nyakwar, I respect you.
She clearly hataki kuliongea
But it's okay.
I respect you too, baby girl.
story.
I love you, my love.
Mwakio hataki kuiongelelea hapa kwa
Yeah?
Baba Eric ni
mtandao.
Eh, nimemwelewa, nimemwelewa.
Amesema mcall.
I respect that.
Baba Eric, uko aje sweetie?
I respect that.
Nyakwar, niko na stress. I lost a friend. Huyu dem amekufa.
Ya nini toto wetu niambie.
Tumepoteza huyu dem jana mazi. Alipatikana kwa club kama ame nini? Ali faint being rushed to the nearest hospital, she was pronounced dead.
Nani?
Anaitwa Gigi. Alikuwa huko kwa Steve Punglu, alikuwa huko kwa J kwa
Eh, court is hectic. Be aish. Tu.
Anaitwa Gigi.
ya, anaitwa Gigi. Alikuwa rafiki wa Queen sana.
Nyakwar anajenga hiyo pesa, afadhali aende
Very good friend of Queen.
Pole akibigi.
ajenge. Unajua matusi haitoboi, hainyanyui, haifanyi chochote. Mi nataka tu hiyo pesa aende ajenge nayo, hiyo tu.
Hebu ongea na Jennifer Bigi kidogo. Shika ongea na Makini.
Jennifer, guys, simu ni follow ya. Kwani
Yeah.
Mimi kama saizi nimefungulia kesi watu wengine wali violate my rights.
mnataka kubembeleza na mfollow watu?
I used 300,000 Kenyan shillings and I thank God me I built my house. Nimetoa 300,000 Kenyan shillings because these people, they violated my rights. Tuko kotini as we are speaking.
Na Mwakio, usiniulize na kotini mimi. Usiniulize mimi na pressure bado. Mimi sorry bado inaendelea. Sorry haijaisha.
That's why I'm talking to Nyakwar.
Mimi usiniulize. Do you know how exhausting thing kila saa unapewa date, ukienda hakuna kitu cha maana nasema, unasema sijui mrudi date gani.
It is. It is exhausting.
Court can be exhausting, that's for sure. Court can be exhausting, guys.
That's why I'm talking to Nyakwar. That's why I'm talking to Nyakwar as a sister. But ananidharau.
No, hakuja Mwakio, pia wewe kuwa smart. She does not want to talk about it on the camera. I think she's willing to pursue the case. Wewe muongeleshe ni matenda. Amesema umpigie simu.
Oh, amesema.
Hataki kuongelelea hapa. She's clearly willing to pursue the case.
Ameniambia? Ameniambia?
Amesema umpigie simu. You're not listening to her.
I will talk to her. I will. Most definitely.
Amesema hataki kuiongelelea hapa.
I will talk to her.
But wacha nikwambie kitu moja nani? Wacha nikwambie kitu moja. Sometimes inafikaga a point of no return. Unajua kuna mtu tu unakuwa like you're done, done, done. I think she's at that point because hii back and forth yao mazee imekuwa too way too much, too long, so not willing.
Maskini sikusikia kama ameniambia nimpigie behind the tent.
No, amesema umpigie, amesema umcall.
I'm sorry about it. I will Okay.
Amesema umcall, amesema
Okay, I will. I will.
Jennifer ndo mchochezi, niko mchochezi kama mamako,
I'll talk to her.
Hi Kate Mwende.
babako, watu wa kwenu.
Kate Mwende, a few days ago ilimark one year tangu mimi na wewe tuanze kunini, tangu nikupost.
Niko mchochezi, yes. Kila mtu akule kiburi yake.
I will talk. Amesema mcall. I will. I will.
Yeah, I think she just want to teach Kola lesson the hard way for once.
I think, yeah. I think so.
But wacha niongee ukweli.
Amekwambia mpigie, mwambie unakunywa pesa ngapi wine na kuwekee wine.
To say the truth, guys, whatever Mwakio is saying is true.
I'll talk to Jennifer. By the way, sijaelewa venye mnafikiria.
Court can be guys, court cases can be exhausting. Ujui decision will be made when they keep on giving you a date. Saa zingine unafika huko sijui mara lawyer prosecutor yuko.
Big Daddy, mi niko Kenya, kesi yangu ilianza 2023.
Nani nani wacheni nani Mwakio. Let's just focus with something else. Nyakwar Tadi na Kolo venye alimpeleka police station hatukuwepo. We just leave it.
But we are family, Jennifer. We are family.
Utaongea na Nyakwar nyuma ya tent. Hata hii platform ni yangu, si ile ya Nyakwar.
If I'm being told to choose Nyakwar and Kolo, of course I'll choose Nyakwar.
Utaongea na Nyakwar.
Okay.
But on the other hand, pia Mwakio, people need to learn the hard way sometimes. Hii si mara ya Kolo ya kwanza kwenda jela. Kolo needs to know that there are things you don't say all the time. Come on.
Ongea kama mwanaume.
On that truth, mimi I've been worse than anybody here kwa hii app. Siwezi sema ati mimi ndio saint, unaona? Na Mwakio, when you sit in that cell na hiyo baridi, unakaa chini una reflect, was this thing worth it? Was this kinembe worth it? Was it kuma ya pesha yenye nilipewa worth it kukuja kusuffer hapo ndani? When you pay for the consequences of your mistakes by yourself is when you keep thinking and realizing that you can easily walk away than staying there fighting and arguing back and forth na watu kwa mtandao.
Kwani ni
Si rahisi. Ukikaa huko nyuma peke yako, mimi hizo court case umeona hata mtu mmoja tangu nianze kwenda kotini, umeona hata mtu mmoja amejitolea akisema tuende na kupeleka.
Biggie, let me talk to you as a brother.
It was mimi na Mungu wangu na gari yangu.
Nyakwar.
Can I tell you something, Biggie?
Okay.
Yes.
You see, when ukianzanga kesi, people will hype you. Yeah, mpeleke, mpeleke. But wakati unaendelea, you'll be left alone like this. That is what I want to talk to Nyakwar.
Exactly. It's exhausting, me I know.
Trust me, that's the story of my life. Zangu hazijaisha. Kila saa naenda kotini, nimepewa date ingine. Kila saa naenda date ingine.
Janabi ulichiti ujiosheange manguo saa ingekuwa kwa video call, pesa iingie baadaye.
Jana alisema yule anapima pesa na kijiko kama dawa ya mosquito.
Wale waliungana wote wakati wa kesi yangu waka collect pesa wakaungana.
Jennifer, unasemaje?
Saa hii ona unajioshea manguo ungekuwa kwa video call.
As we are speaking, they are all enemies. Everything has been scattered na kila mtu ako peke yake like this.
Video call nani? Hizo ni past.
That is what I want to talk to Nyakwar because mimi I know people.
Those are my past.
When you need the money, wale walikuambia enda.
Danko, I was giving an example. Court cases can be exhausting. That's what I'm saying. Danko, usi misunderstand my statement. I'm just saying court cases can be so fucking exhausting. Yeah, there's nothing, guys. There's nothing in this world that is worth giving all that time.
Ngoja nikwambie kitu.
If it's
Wajua kwa nini nataka kuongea na huyu Nyakwar? Watu waliungana because of me. Saizi they are enemies. Unauliza pesa ni aje? Kuna mwingine anakujanga kotini, vumbi imejaa mpaka kwa kisogo, cause haizi kuja na Uber, anaunganisha matatu ndo afike kotini, kwa sababu wakati walimwambia wafungwe kesi pamoja, they supported her once, twice, thrice. Walipotea, halo, naenda kotini, nitumie ka kitu. Anamwambia aje, baba yangu anahitaji pesa, saizi sina.
Yeah.
Halo, nataka kwenda koti hivyo. Ndo that's why I want to talk to Nyakwar. Nyakwar anataka kubuild nyumba ya watoto wake, asijiinvolve na hizi ujinga. Matusi haibomoi, haifanyi mtu akashuka chini, haishukishi mtu chini ego yake.
I want to kiss you. I no go let you go.
Ego yako itakuwa juu because sio umetukana, ni wewe umetukanwa.
Nishafunga na zipu, wengine nishasema no.
Nyakwar, mimi nitakupigia simu, nitakuongelesha one on one.
Chinedu apologize for calling for trolling my girlfriend. Sai Chinedu.
Nyakwar, I will talk to you one on one as a sister, na utawahi nisahau.
Ama pia nikufungulie kesi kotini.
I, Chinedu, Bibi ya Zazi, aka Waiput, do solemnly swear that I will never mention Big Daddy's baby.
Utakuja kusema Mwakio anakaa mjinga, lakini aliniambia kitu cha maana.
I will not mention Big Daddy's mamas.
Wewe bibia, leo silali, tunakesha tunakunywa nyama na choma.
I will never. So help me God.
Toka hapa.
Wewe kunywa changa za Lego, ona vile macho zake ziko. Sasa anaona mbili mbili.
Amelewa, amelewa.
She's not ashakunywa changa za Lego huko, macho yake iko. Guys,
Niliambiwa nimekuja kutega, so lazima nifinye macho yangu bwana. Ha? Niliamua nikuja kutega huku.
unataka na uko na bwana.
Umenivuka babe. Sasa mimi ndio dada yako naenda kulala wapi?
We.
Mumeni mute.
Ateni wewe tu Big Daddy, wengine nishasema no.
Jennifer umeni mute. Jennifer umeni mute. Umbwa wewe.
Ati hao tupaka twingine tuende kwako Big Daddy, nishasema yes.
Jennifer ameni mute guys. Niambieni sahizi amemute. Ngoja.
I want to kiss you, I no go let you go.
Wengine
Nishafunga na zipu, wengine nishasema no.
wengine nishasema no.
Wewe mnaandika huku na yuko huko. Aki Jennifer. Jennifer tumepoteza Gigi mazee.
Pole yaki Big Daddy yaki.
Aki this girl was sweet. I interacted with this girl.
Nimeambiwa na Afro.
This girl was super sweet. A very kind-hearted soul.
Nimeambiwa na Afro Msuka by the way.
Gigi alikuwa mpole, alikuwa na story mingi, apendi kelele, utapata tu kwa ngoma zake, akiimba songs zake. What a fucking life. Na sasa mnapiga hapa kelele, mnashikana mashati, mnaokotana left, right and center. May your gentle soul rest in peace, Gigi. I hope we meet on another life, if not on this one. Hii ya makelele ya matakataka ya watu kushikana mashati kila mahali. A gentle soul may rest in peace. Watu wa Jennifer, hebu mkuja mnifollow guys. Nataka kufika 300,000 account, alafu niuze, nipeane, nitoke TikTok. TikTok ya mashaitani.
Kwani Janabi amalizi kuosha suruali?
Rosaji suruali na aliacha sugar mami akaenda na pesa.
Ya? Jeni nasemaje?
Jana saizi ungekuwa unapanga kupelekwa Germany, ukajue ukaseme Guten Morgen. Saizi wana una deal na vyombo na mango chafu na
Sahii angekuwa anashughulika na venye atatafuta visa.
Lakini sijui mbona watu wanachukulianga hizi mambo na majuzi very serious.
Kufika majuu haijamaanisha you make it. Huko pia watu wanateseka jamani. So the moment watu wanasikianga majuu
But imagine kuteseka place wezi nini upigwe na vumbi. Unaweza omba serikali pesa ya chakula.
Moko, yesterday you got lion. You cannot bring me money gun.
Yes.
Ni nini huyo?
Tena siku mpaka umemake mabesha na mapandre.
Moko, you cannot bring me money gun.
Okay, okay. Now you want better?
Ah, nyinyi nani mtulie?
Moko nao utashakuwa maji.
Kwani kila saa ni game bana.
Ah,
Jenny, Jenny,
Tumekuja hapa mimi nimekuja kupiga story Yesu. Ah, guys, ule dem alisema alienda kwa Gigi yako wapi? Sasa hapa ni watu.
Jenny, God's time is the best. Sawa.
Chini mkundu zenu huko chini. Mnaomba lao mpaka kama mko kwa matanga na bado mnaomba. Mlambe uso na shetani. Hamwezi raenda mziki in peace. Bado mnaomba lion na mko kwa matanga za wenyewe. Mlambe uso na shetani ni watu. Favored, nataka favored statement, favored brief, favored. I want to kiss you, I no go let you go. Nishafunga na zipu, wengine nishasema no. Everybody that iko kwa guest yangu, state your visit please. I'm not here for fun. Kuja hapa kuniwestia time. Kuna dem alisema alienda kwa Gigi, yako wapi? Favored by God hapa. Sending a lion, scared. Mtoto wa lion hapa ndiye scared. Where will you get the lion and you're scared, my friend? You're scared. Where will you get the lion? You're scared. Mtoto wa lion wapi? Nipe mimba nitalea. Sina nini. Nilifanya inaitwaje? Nilifanya vasectomy. I can no longer make a woman pregnant. Nilifanya vasectomy. Walinifinya mboro. Wali squeeze juice za balls wakatoa. Bigi nife polo. Umeshaniita beba nataka kukufollow. Babe ni nani? Nilifanya vasectomy guys. Saizi no member for anybody. Sijasema favored backup, nimesema favored my PA. Guys, nani ameenda kuona nani? Who has gone to see our Gigi? Hakuna watu wa Narok kwa hii live. Who is in Narok? Bigi nitumie chwani. Sina hata bob, unasema chwani. Singepata tu bob sina. Mimi nimesota kama kwenye church. Ah, guys, acheni jokes za ujinga bana. Who went to see Gigi? Has anybody gone to see Gigi? I'm in Narok. Cynthia, being in Narok, have you seen her? Did you go there? I want to kiss you. I no go let you go. Nishafunga na zipu, wengine nishasema no. Who is Gigi? Gigi is this beautiful girl. She passed away yesterday. Our beautiful friend. This one here. Gigi passed away yesterday. And we are hoping that mtupatie info bana. We want to know what happened. That's what I'm looking for. Anybody that has information, cause of death, I fucking don't know. If I know, I will not be asking. Jesus Christ of Nazareth. Nirudi huko mafala.
Umbua hii kwani matanga ni yangu?
Big Daddy, hapa unaonaje? Anataka kucheza game kwa matanga.
Oh,
Si umeona tu uko pole pole.
Mudrop. Hata watu wakaniambia ni kudrop.
my friend, one battle.
Unakaa giza kwa maisha. Nataka kukapea game kapate maningani. Juu hata watu wakachukuangi.
One battle, my friend.
Ah, wewe man gani nini? Yao pia wanaombaomba too much. Kwani hawezi wacha watu watulie? Fucking on a Friday morning. Sasa yeye pia nini aenda uze viazi karai. Nimechoka bana. Na mwezi anatupatia off day.
Iko wapi gari?
Huyo brother yako ako wapi? Sijui.
Na tunaenda wapi?
Sijui nasema tukifanya
I want to kiss you, I no go let you go. Nishafunga na zipu, wengine nishasema no.
Akipiga idadi yake jamani haki.
Tanikie wimbo.
Big Daddy nawe wacha basi kachukulia game basi nawe Big Daddy.
No, sichukui game, atulie.
Wacha kapate tu.
No, atapata maokoto kesho.
Kachukulie, acha kapate tu hata kama ni 200.
Ile game.
Tumesema alikula lion jana. Kwani amemaliza lion already?
Ah, wacha kachukulie tu game moja tu basi kapate mali gani.
Harmonize. Harmonize.
Okay, Mogo drop and then I drop.
Harmonize.
Drop, drop and then I drop. Mogo si you drop, drop.
I want to kiss. Guys, mbona nipe song ya Harmonize? Inaitwaje? What is the name of that song? I want to kiss you, I no go let you go. Hey, we are morning, guys. We are morning. We are going through a lot. We are going through a lot. Or a lot is going through us, which is which? I don't know. Which is which, guys? Good morning. Nothing is good about the morning. Makio, nimechoka na uko-host. Huyu beba anasemaje? Better have something to say. Call yourself babe, babe, babe. Ninyi mabebi ndio mnatukona hapa TikTok usiku na mchana in the name of babe. Babe ni nani? Makio nakuita. Mwambie siitiki. Wewe unasemaje? Panda hapa kufungua mlango. Mbwa hii, shukisha mkundu yako chini. Tap screen na share live. Kuja hapa kuni nini? Kufungua mlango. Kwi kwi kwi. Mwakia anasemaje? Makia kuna violation. Makia ameviolate nani? Masa JJ is gone, guys. What such a short life you're living in. Na unaishi hapa na makasiriko kila mara kila mtu.
Hi Big Daddy.
Poa mambo.
Nani amekukasirisha?
Sijakasirikwa.
Tuko kwa Nyakwar, sio yako. Fidel, hapa ni kwa Nyakwar. Let me block you. Block. Enda kwa Nyakwar.
Confirm.
Confirm. Mute. Tembeza kiatu, sura kama mjane.
Aha. Continue.
Unajua mimi na Big Daddy tunaendanga kotini. High five bro.
Waambie by the way. Kesi ndio zimeanza.
High
Yangu hata sijafunguliwa file. Bado naenda tu zile ma hearing hearing.
Nipige high five. High five.
Hi bubu. So ndio vile mkupenda.
I know.
You come through for me mazee. Big time. Ulinichangia 60,000 nikiwa jela.
Forever. Acha nikwambie kitu. Cheers. Cheers. Cheers bro. Ah, chupa iko wapi?
Cheers baby.
Cheers. Cheers. Twende, twende. Cheers.
Cheers. Dang.
Anaitwaje? Jasto. Itisha Pierre Marcel nyingine. Kindly. 1.5 liters. Life is for the living.
Life is for the living. Gigi left everything behind. Alikuwa nao pata toka hiyo show aende home.
Mzee Tupa Tupa pia aliacha kila kitu nyuma mpaka kuma.
Kila kitu nyuma mazee. Naenda kulala unakosa kuamka. Mwaka acha nikwambie ukweli leo. Kama kuna squeeze, if anything scares me mostly, ni hata kwenda kulala because me I have a lot of stuff. Saa zingine nalala nasikia roho inaisha kwa usingizi.
Acha nikwambie Big Daddy, let me tell you something. Hakuna kitu
Mpaka na siku hizi nimepatia watu wengi location yangu, naambia mazee, usiponiona in the next sijui few 5 hours, hebu track location.
Bigi, hakuna kitu kizuri kama unakufa ukiwa umelala.
Huh? Chupa kwa malala. But it's, nobody wants to die alone. Me, I don't want to die alone. Eri hata mtu akue hapa aone niki nini niki kick the last kicks.
Acha nikupige story. Acha nikupige story. So yesterday nilikuwa naenda kotini.
Yes.
Unaona hapa kwa njia ya Ukari kutoka Airport Road uingie the main road. Can you imagine mtu alikuwa anaenda mjengo Aligongwa na gari, kichwa ikapasuka.
Hit and run.
Imagine, kichwa ilifunguka, ubongo ilimwagika barabarani. Nikasema, "What? Naenda kukutana na nini huko mbele?" Like mi nililia, Bigi, nililia, mi sijui huyo mtu. Ule dereva akaniambia tuone, nikamwambia, "No, no, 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 no." Mwenye aliona ni Braven. Mtu alipasuliwa ubongo. Yani you can imagine umse labda alitoka akaenda kufightia familia yake. Maybe alikuwa anaenda kufightia bibi yake wakule. He was gone like that. And I was like, "What is life?"
Yeah, what is life, man? What is life, Mwakio? That is the question every day. After the hard work, after all the efforts, what is life?
I don't know.
Unaenda kusearch kila kitu, unaishia kwa njia.
Manze, hiyo kitu iliniliza. Manze, ubongo imemwagika. Mi niliona tu kidogo ni ile kwa sababu tulikuwa nyuma ya hiyo gari. Mse alikuwa anavuka barabara akagongwa. I was like, "Oh my God," nililia. Manze, hiyo kitu najua inanitraumatize mpaka saa hizi.
I know. That thing can be traumatizing. It can be traumatizing.
Nilifikiria kila kitu, nikamuuliza mtoto wa mtu ama wazazi wake walimwambia wanataka pesa, alikuwa anavuka barabara.
Ndio napiga simu 1 a.m. Why you calling me at 1 a.m.? You know where I live. You can come to talk to me if you want to talk to me. Uko wapi? Uko Shoreline? Napitia huko nikienda job. Unasikia Jiji amekufa? Ule best ya Queen, the pretty black girl who was always coming on camera singing and making a lot of makeup stuff. She was fine in the club. She passed out after singing in a club karaoke. While being rushed to the nearest hospital, she was pronounced dead along the way. A very beautiful girl who was not even sick. Nikimwambia mwachane na pombe hamsikii. Pombe mniachie mimi ndakunywa.
Ama ni pressure.
Because I'm still mtaki kusikiza.
Alikunywa nini huyo dem, by the way? She's very young, I saw her.
People are saying she's nini. Some people are saying sijui mara alikuwa, I don't understand. Me, I don't understand that part.
Alikuwa
Alikuwa poisoned.
Maybe. You never know.
Niko na Mwakio kwa live. Hebu kama mtumie maneno ya blue. I'm
She was drugged, by the way. I swear.
Yeah, she wasn't drugged. Wacha nikwambie Mwakio. Let me tell you one thing. Mimi nakumbuka nifanya kazi huko Livin.
Ana heart poa.
Mwakio, nilikuwa natoka sherehe naingia job asubuhi. I swear to God, sometimes nasikia ni kama my head was spinning. Mimi I think I'm just a fighter. Mimi ningekuwa nimekufa saa hizi. Kuna ile exhausted, you are so exhausted. Mazi mpaka kichwa ifanye kazi vizuri. I've experienced that thing not once or twice.
Hebu nikuulize kuhusu best yako.
Umetoka sherehe, umelewa, hujalala vizuri for a couple of days, and then you just find yourself, if you're not a fighter, pew. Mara mingi mimi nilikuwa nasikia kupass out like najicomfort, naenda natafuta, naingiza hata kichwa kwa fridge, hiyo nini, hiyo breeze inanirudisha back to life.
Manze, if you're not a fighter, I think you'll go like that. Unasemaje? Sometimes hata mi nafikirianga, naonanga kama roho inakatika. Saa 9 usiku natoka nje kama mchawi.
Ni fatigue. Unaona hiyo fatigue sometimes inaweza kuwa msee, si kila kitu mtu
Nasema I don't want to die in Jesus name.
Si kila kitu Si kila kitu mtu inakuwaga ni kifo iko na question.
'Cause unasikia roho inaenda mbio.
Sometimes people don't just understand it. Mimi I fight to come back to life, not once or twice, and I know death is real. Some of us are just fighters.
Big Daddy, na we lazima uzeeke, lazima ulipe matendo yenye umefanya hapa duniani.
Mimi mali nimefika lazima nizoeke, nichapwe na maisha. I need to pay for my sins. I'm ready. I'm ready paying for my sins. Si mnanipeleka jela hapa day and night.
Like that girl is very young. Big Daddy, let's talk about the girl. What happened?
Apparently, from the story that tulisikia sana, Udem alikuwa ameenda kuimba karaoke.
Eh.
She had a really good voice. So she used to Alikuwa anaimba kwa clubs.
Ako nchi gani?
So alikuwa anaimba kwa hii club in Narok. I think after kuimba alikuwa exhausted, plus she was drunk.
Nairobi.
So akaenda akapass out kwa choo.
Nisikize Biggie.
Huh?
Relax. Ako wapi?
She lives in Narok. Alikuwa anaishi Narok.
Ah, Kenya watu wanaspaikiana bana. Ehe, continue.
So after kukunywa, kumaliza kuimba pale, akaenda kwa kutumia bathroom. So allegedly, it's being said allegedly, Mwenye club alimpata hivi kwa bafu, kwa choo. Amekalia choo alafu heads down, but she was still breathing. Kuangalia, the pulse was down. Pulse ni zile ma ukipimwa sijui nini na nini zilikuwa chini. They tried to rush her to the hospital and she was pronounced dead along the way. Alienda kwa hizi ma local clinics. Local clinics zikamwambia apelekwe kwa a bigger hospital. So by the time they were rushing her to the bigger hospitals, she was pronounced dead along the way.
Hapo alipoenda tu choo akaekwa, hiyo ndo ilimmaliza. Wacha nikwambie, Big Daddy. That's why, let me tell you something. Me, I love people, but I don't allow people around me. Unaona mimi sitaki na sitaki ati I'm your fan, Mwakio, I love you.
That makes sense, huh? Mwakio, do you know how many times people wameniambia, watu wameniambia, "Biggie, I'm coming to see you." I'm like, literally nadanganya, naambia siko home.
Watch out. Those are the people will kill you, Biggie Daddy.
Mimi mpaka siku hizi naogopa, siko ubaya, but siku hizi hata naogopa kukutana na wasee.
Don't.
I know I'm already on the way, but yo, the way has not been paved yet. I'm scared of people these days. I swear to God. Niko naona Biggie, nataka kuja kukuona na I'm like, yo, no, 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 siko home.
The moment Biggie, bro,
Mpaka gari yangu siku hizi naficha huko nyuma juu wakiona hiyo gari watajua niko wewe.
usifiche, Lakini let me tell you something. The moment you're famous, manze, you have to be very careful.
Not even being careful. Leave alone about being fame. Wacha nikwambie ukweli, Mwakio. Some of us, tumekuwa kwa spotlight mpaka people will use their friends just to finish us.
Of course.
Imagine just a drop in the drink, a drop in the drink.
Maisha imekuwa ngumu, Big Daddy.
Sasa mtu anakuwa hakuna kitu yenye utapata. There is nothing they will inherit when you're gone.
Biggie.
Hakuna hata pesa yenye utapata from you or your ass.
Ah ah, hataki pesa yako, hataki anything, anataka kukumaliza.
Hataki chochote, they just want to see you gone.
Yes. Let me tell you, Biggie, a story. Unaona mimi?
Kwanza huyu Life is Beautiful ameshinda akiniuliza uko wapi. Nimemle hata saa hizi. Life is Beautiful jana uliandika ukiniuliza naishi wapi, niambia naishi kwa nyumba. Wewe kwanza nakususpect, wewe unaweza kuwa umetumika ukuja nimalize. You are the weapon formed against me. Life is Beautiful, unipati. Unipati. Mimi nikuambia mahali niko kuja niue. In fact leo, as from today, today is 20 what? Wacha niseme. As of 20, what is the date here? Date akiweka date kubwa. As of 24th Friday, sitaki kuwa na watu. As from kila mtu hang out kwake. Mimi nitaenda kwa Steve peke yake na kila mtu akae kwa mlango yake.
Afadhali Biggie, afadhali ukutane na watu kwa club, hi hi, period.
Period.
Can I tell you something? Imagine Biggie, mimi siwezi kukuona live and then nikuulize uko wapi Mwakio nikuje. Like sikujui in the first place.
Yeah, but those statements are really scary these days.
Hujui niko wapi, hujui niko na nani, but uko hapo unataka kukuja mali niko. Kwani how desperate are you? How desperate are you? Unataka kukuja mali niko. Hao ndo wauaji.
Wacha sasa nikwambie. Unaona hiyo siku kuna boy amepull up hapa. Amepewa namba yangu, ashaniuliza uko wapi. Akapull up na drinks. Mwakia was freaking out. I was like, huyu ametuma manini? Na ni mtu sijai interact na yeye on a personal level. He ended up being a good friend. We're still friends with him, but I swear to God, that day ilibidi niite watu wengine because I was like, if anything happens, nisikuwe peke yangu kwa
Uh-uh. Siku ya kwanza mtu atakuja vizuri, Biggie. Don't. Kama your instincts zinakuambia ish ish, respect your instinct.
Wapi Big sema kweli. Faith K, niko kwa nyumba umbwa hii. Usikii nikisema I'm in the house. But mimi hata msiniue guys.
Biggie,
Mimi ukimwi ready na niua.
nenda kususu na come, my love.
Sasa mna mwache kuwa card.
Biggie na come, Biggie nakuja, Biggie nakuja.
Msivaa guys. Mimi already niko kwa njia. Haya, naongojea baby girl. Guys, mimi niko kwa njia, msi stretch. Mimi kujaribu kuniua saizi is a waste of time. I'm already going. Na meza dawa za depression, na meza dawa za ukimwi, na meza dawa za seizure, na meza dawa za kutofikiria vizuri. Mtaniua utabaki na nini? I'm already living. This world is not my home. Na kunywa pombe vile nataka. Na mlisema mwenye ako na ukimwi hafai kumeza dawa za pombe. Na kunywa kila kitu. Uzuri ni acha kunyonga. Siku hizi nadinya mademo kwa US. Eh, shit. Usisikie hivyo. Waninyime vinembe boy. Mademo kwa US, I'm sorry. I was just saying. I was joking.
Sijui mademu kwa US. I'm making love, guys. Ila kudinyana. I'm making love. Siku hizi kwenda kucheza na boroko bafu, guys. Kwanza kunyonga ni ngumu wewe. Unajua kunyonga unaweza faint. Me, the last time I tried that shit, I almost passed out kwa bafu. Wacha vile naonita kinyonge, guys. Kunyonga ni energy. Mwanzo uko pale, unamwambia panua vizuri. Unamwambia panua, panua, panua. Sijaona tena, panua. Vera ni Aki Vero nitumie Kitlin. Si rahisi, guys. It's not easy. Vero, you said forever. Remember your words. Me, I've not talked to you because I'm just in my niko tu na emotions zangu. But you know I still got love for you. Love never dies. It doesn't fade away. Imagine losing Gigi. Guys, Gigi was a fucking vibe, bro. Look at Gigi. Gigi is gone. Gigi died at her early 20s. In her early 20s. Such a young, beautiful soul has left. Thank you, Vero. That's my baby. That's my another baby mama. Kuna mtoto wangu wa 15 years old. Going through a lot, guys. Imagine hata nimeshindwa kulia. I swear to God. Unajua vile mimi hukuwaga emotional. Mngesema pata na si mngeanza kunicharaza ati nataka kufanya mchango. Haina sia. Imagine Gigi is gone. Gigi is dead. Gigi is fucking dead. And you all are busy here hating on each other, mnatukanana, mnacharazana, mnaita wengine sijui wako wapi. Nyasa nitume lari yangu nikule saa hizi. Me, I'm ready to go and meet my forefathers.
Ameitisha. Ameitisha.
Oh, yeah. Gima late. Wacha nikunywe JD. Hebu mtu anitumie pesa ya JD. Hakuna watu wala watu wa kutuma pesa wako wapi hapa leo? Well, life is beautiful. I swear to God, life is beautiful. I dare you. Nitumie $1 tena kwa Cash App nikupige block ya mkundu mbwa hii.
Unamwona huyu life is beautiful.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.